Ni kukemea wale wamezoea tabia mbaya ya ukabila. Wewe ulifukuzwa bunge kwa sababu ya mienendo yako. Wewe uhubiri ukabila kutokea asubuhi, ukipata Mluhya unasema ni Mluhya, ukipata Mkalenjin unasema ni Mkalenjin. Wewe unasema uko na mlima. Huyo mtu ako na mlima ama ako na tumbo kubwa huyo? Aende ama asiende?
Jana nimesikia mtu huko akisema sijui atapatia Dr. William Samoei Ruto red card. Nikashangaa huyu mwenye anapatiana red card, sisi wenyewe bunge tulishampatia red card, ako nyumbani tayari. Sasa mtu mwenye ako nyumbani anatoa red card kutoka wapi? Si yeye ako nyumbani? Apumzike kule nyumbani, sisi tumuonyeshe ile red card yake bado inafanya kazi na awache kazi iendelee.
Amesema kwamba bado anataka serikali hii yetu ama serikali inayokuja iwe serikali ya ukabila. Si mnajua ule mtu mwenye ni the Lord of Tribalism taifa hii, si mnamjua yeye? Lakini nataka nimwambie tu asidharau wanawake, kwa sababu jana alisema kwamba kama tutamshinda yeye kule Mount Kenya, yeye sio mwanaume, kumaanisha anadharau wanawake wa taifa hii. Wewe mtu mkabila, tafadhali heshimu wanawake wa taifa hii. Na ya pili, sera ile kitu italete watu wapate kiti, hata sisi wenyewe ni sera, sio ukabila. Tafadhali chukua ukabila yako kule, tukutane 2027.
Ule baba of doom, baba ambayo anasema kuwa yeye ndio anataka kuwa rais wa hii jamhuri na yeye ni mkabila, tunasema shetani ashindwe. He was not able even to contain his own members of parliament mpaka akapatiwa impeachment. He did not manage to even be a president even half term, na sasa anasema he wants to be the president. Sasa hapa tukiwa Nandi, tukiwa Kiptuya, tunakashifu yeye na tunasema shetani ya